Habari, naitwa Mwalimu Happiness kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu kuipenda shule yetu. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaonyesha kwamba mtu huyu anaipenda na kuithamini shule yake. Vile vile katika sura hii wanasema utaweza kujifunza kuhusu sheria na muundo wa viongozi wa shule. Kama tunavyojua kwamba katika kila shule kuna sheria na kanuni ambazo zimewekwa kwa lengo la kuwaongoza wanafunzi waweze kusoma kwa utaratibu maalum na kwa kufuata sheria zote ili waweze kufikia malengo. Vile vile katika kila shule kuna uongozi mbalimbali wa shule ambao huwa na jukumu la kusimamia na kuwaongoza wanafunzi wengine. Vile vile wanasema utajifunza sheria na kanuni za shule na shughuli zenye kuiletea shule sifa nzuri. Vile vile utaweza kujifunza shughuli mbalimbali ambazo zinaweza zikailetea sifa shule. Vile wanaenda kutuambia kwamba umahiri utakaoupata katika sura hii utakuwezesha kutii sheria na kanuni zilizowekwa katika jamii, kwamba mambo tunaweza kujifunza katika kipindi hiki cha leo itaweza kupelekea we mwenyewe kuwa unaipenda jamii yako na kutii sheria na kanuni zilizowekwa katika jamii. Tutaanza kwa kuangalia muundo wa shule, kwa kuangalia jinsi ambavyo viongozi mbalimbali ama nafasi ya kila kiongozi wa shule. Wanasema kwamba muundo wa shule au muundo wa uongozi wa shule, ni vyema utambue kuwa viongozi wa shule wana mchango mkubwa katika ujifunzaji shuleni. Kama tulivyoweza kueleza awali kwamba viongozi wa shule ni watu ambao wana mchango mkubwa katika shughuli mbalimbali zinazoendelea shuleni, kwani huweza kuwasaidia watu ama kuwaongoza waweze kuishi katika mienendo iliyo sawa kwa kufuata na kutii sheria mbalimbali za shule. Vile vile wanasema viongozi hao wanasaidia kuboresha nidhamu yetu, maendeleo ya kitaaluma na mazingira ya shule yenu kama nilivyoweza kueleza awali. Vile vile anaweza kusema kwamba viongozi wa shule huweza kutofautiana katika majukumu mbalimbali, kwani kila nafasi ya kiongozi wa shule huwa na nafasi yake katika kufanya kazi. Vile vile anatuambia mpangilio wa viongozi katika nafasi na majukumu yao huitwa muundo wa uongozi wa shule, kwamba mpangilio wa kazi za shule ama mpangilio wa viongozi na kazi zao hujulikana kama muundo wa shule. Na hapa tutaweza kuona mfano wa muundo wa shule unavyoweza kuwa. Muundo wa shule anasema wa kwanza huwa ni kamati ya shule. Tunavyozungumzia kuhusu kamati ya shule, ni jumla ya watu wote wanaohusika na utendaji kazi mzima wa shule kwa kusimamia shughuli mbalimbali zilizopo shuleni. Kamati ya shule huweza kuhusisha wazazi, walimu pamoja na watu mbalimbali katika taasisi ya elimu. Vile vile mtu wa pili ama muundo wa pili ama kiongozi wa pili katika shule ni mwalimu mkuu. Katika shule zetu natumaini wote tuna walimu wakuu ambao huwa wasimamizi wakuu wa shule kwa kusimamia shule pamoja na utendaji kazi wa walimu waliopo shuleni. Mtu mwingine au kiongozi mwingine ni mwalimu mkuu msaidizi. Mwalimu mkuu msaidizi jukumu lake ni kusimamia kazi za shule na kuongoza ama kusimamia walimu katika utendaji kazi wao pale ambapo mkuu wa shule anakuwa hayupo ama ana shughuli nyingi zimeweza kumzidia. Hivyo mkuu msaidizi wa shule huweza kusimamia shughuli hizo za mkuu wa shule. Vile vile kiongozi mwingine ni mwalimu wa taaluma. Tunavyozungumzia kuhusu mwalimu wa taaluma, ni mwalimu ambaye hutumika kuwapangia walimu wenzake masomo, vile vile kuweza kusimamia walimu katika ufundishaji wao pamoja na ujifunzaji wao. Kama mwalimu anaweza kuingia na dhana au jinsi ambavyo anaweza kuendesha kipindi chake. Kama mwalimu yule anaweza kuandaa vizuri andalio pamoja na azimio. Na hiyo ndiyo kazi ya mwalimu wa taaluma. Pia mwalimu wa taaluma kazi yake ni kuhimiza wanafunzi kuweza kusoma Na kuweza kushughulikia mambo mbalimbali ya kitaaluma hasa kuhusu shughuli za ufundishaji na ujifunzaji. Vile vile kiongozi mwingine ni mwalimu wa nidhamu. Tunavyozungumzia kuhusu mwalimu wa nidhamu, kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaenenda ama wanafanya kazi kwa utaratibu maalum, ama kila mwanafunzi anatii na kufuata sheria zote za shule. Vile vile tunavyozungumzia kuhusu walimu, hii ni jumla ujopo la wafanyakazi ambao wanafanya kazi shuleni, hasa tukiwazungumzia walimu kwamba wafanyakazi wengine ambao sio walimu wa nidhamu, walimu wa taaluma wala wakuu wasaidizi wala wakuu wa shule. Vile vile nafasi ya mwisho ya viongozi ni kuhusu viranja. Hawa ni wanafunzi ambao huteuliwa ama huchaguliwa na wanafunzi kwa lengo la kuwawakilisha au kuwaongoza kwa kusaidizana na walimu. Baada ya kuangalia muundo wa shule, tuangalie kazi mbalimbali za viongozi hawa wa shule. Wanasema kwamba kazi ya kwanza ni kusimamia wanafunzi kuwahi shuleni ikiwa kama kazi ya kiranja wa nidhamu. Kazi ya kwanza ni kusimamia wanafunzi kuwahi shuleni, kwamba kuwahi shuleni ni moja ya sheria ama kanuni iliyoweka kwamba mwanafunzi anatakiwa awahi shuleni. Hivyo kazi hii husimamiwa hasa na kiongozi wa nidhamu. Vile vile kusimamia taaluma ya wanafunzi ikisimamiwa na kiranja wa taaluma pamoja na mwalimu wa taaluma. Vile vile kutoa ushauri kwa viongozi wa shule kuhusu namna ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji. Hii ni kazi ya viongozi wa shule ambao huweza kusimamia ama hutoa ushauri kwa viongozi wengine kuhusu namna ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji, ikiwa kama kazi inayofanywa na kaka mkuu wa shule. Vile vile wanakuambia kwamba kuna umuhimu ama faida mbalimbali za kuzingatia kanuni na sheria ambazo zimeweza kuwekwa shuleni ama mahali unaposoma. Mtu unapokuwa unasimamia ama unafuata sheria mbalimbali za shule, unaweza ukapata faida mbalimbali ama ukanufaika na mambo mbalimbali kama vile kutopoteza muda ama kutokutwa katika makosa mbalimbali. Vile vile unaweza kushiriki katika shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kuletea shule sifa, mfano katika michezo na kadhalika. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutaweza kukamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Swali la kwanza anasema, je, ni viongozi gani wa shule unaowafahamu? Katika swali hili utatakiwa kutaja viongozi wa shule yako ambao unawafahamu. Vile vile swali la pili, je, unapata faida gani kwa kufahamu viongozi wa shule yako? Kwamba kama mwanafunzi unanufaika vipi ama ni faida gani ambazo unaweza kuzipata pale ambapo unakuwa unawafahamu au unawajua wanafunzi ama viongozi wa shule yako. Vile vile swali lingine anasema, ni nini faida ya kuwa na viranja shuleni? Kwamba kuna faida gani ya shule kuwa na viranja ama ni nini faida kubwa ya sisi ama wanafunzi kuwa na viranja shuleni? Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.